Sawa. Zaburi 11 mstari wa kwanza na watatu, Biblia inasema, Bwana ndiye niliyemkimbilia, mbona mnaniambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikifanyaje? Ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Nini anachozungumza? Kwamba katika kila jambo kuna msingi. Katika kila nyumba kuna msingi. Nyumba yeyote isiyo na msingi, hiyo iko hatarini kuanguka wakati wowote ikikutana na dhoruba. Msingi ni kitu cha kwanza kabisa kinachotengenezwa, kinalazwa chini kwa gharama kubwa. Kinaweza kuwa ni cha mawe na simenti kali, unachimbwa unapata mwamba ambao ni imara, unawekwa pale. Kitu cha kwanza na ndicho kinachotoa taswira ya nyumba itakayokuja kukaa juu yake, au jengo au kitu chochote kitakachokaa juu yake. Msingi. Unataka kuwa na nyumba ya namna gani? Unauchora ule msingi. Kwa hiyo mtu hahitaji kuona nyumba, akifika tu kwenye msingi atajua hii ni dining room, atajua hii ni bedroom, atajua hii ni living room, atajua hii ni choo, atajua hii ni bafu. Kwenye msingi tu kila kitu kinaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye msingi tu, kwa sababu ni kitu cha muhimu sana kinachowekwa mwanzoni kwa ajili ya kuja kubeba mambo makubwa. Ndio maana Daudi anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki anafanya nini? Nini anachosema? Anachosema ni kwamba hata walio haki wanaoitwa Kristo, wanaoitwa wana wa Mungu, na wenyewe wana misingi yao ambayo unapowaona unajua huyu anaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwamba ukikutana na mlevi, ukimwangalia unasema huyu anaelekea motoni. Iko misingi ambayo imewekwa ambayo mtu akiitazama anajua hili kanisa liko hai, anajua hili kanisa limekufa, anajua hili kanisa linachechemea, hili kanisa bado linakuja. Sasa watajua toka asubuhi kwa sababu ya msingi unaowekwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa na ndoa fulani, lazima uweke msingi mapema. Kama unataka uwe na ndoa ya walevi, ndoa yako mwe mnakunywa, manake hata mchumba utakayempata anza kumpeleka baa mapema, aanze kuzoea haraka haraka, aanze kujua haya ndio yatakuwa maisha ya mimi na mume wangu, aanze kujua huyu, kumbe huyu ni mlevi, ndio mkae vizuri, huo ni msingi. Lakini kama unataka kuwa na familia ya kimungu, manake anza kupeleka mke wako kanisani, anza kupeleka mke wako kwenye vikundi vya maombi, anza kupeleka mke wako sehemu ambapo Mungu anapatikana, ili aanze kujua ya kwamba hii ndoa niliyoingia ni ya mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Kila kitu kina msingi. Na ndio maana hata hapa tuna misingi yetu. Misingi yetu ya kwanza ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija hapa umechoka choka, huwezi kupiga maombi, utapakimbia tu mwenyewe. Utaona sema yaani ukifika hata mkai. Huu ni majeshi, ni majeshi, na hapa bado hapajawa bado. Mpaka tufike sehemu inapigwa maombi, unashindwa hata kuhubiri, unakaa kama saa zima kwanza watu wamesizi chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Misingi. Mungu akaweka misingi kwa ajili ya watoto wake. Ndio nasema kwamba kwa sababu hiyo misingi ikiharibika, mstari wa 3, mwenye haki atafanya nini? Nini alichokuwa anazungumza?
Inasema kwamba Daudi Mungu alimpenda, alikuwa ni mtu imara, mtu shujaa. Na Biblia inasema kwamba Waisraeli kipindi anawatoa Misri, aliwapa misingi ya kutembea nayo, akamwambia kwamba kwa sababu mimi ni Mungu, kwa sababu mimi ni Mungu mtakatifu, msingi wa kwanza na ninyi kama taifa mnahitaji muwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Huo ni msingi aliuweka, na akasema mheshimuni Bwana Mungu wenu, msiache kukusanyika, sijui siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, msizini, msiibe, msiseme uongo, sijui msifanye nini. Hiyo ni misingi ambayo Mungu aliwapa wana wa Israeli ili wanapotembea Mungu anajua hao wana wako upande wangu, na akawaambia hivi, yeyote atakayetii huo mwongozo, hizo kanuni, hiyo misingi, baraka iko juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na yeyote asiyetii haya niliyoyaweka, akawa mwizi, akawa mwasherati, akawa muongo, akawa hahudhurii siku ya ibada, akawa anaabudu miungu mingine, asiniabudu mingi, asiwe mtakatifu, huyo laana itakuwa juu yake. Maana hiyo ndio misingi ambayo Mungu aliweka. Kwa hiyo Mungu alitembea nao, kwa hiyo Mungu akatembea nao, Mungu akatembea nao. Biblia inasema ya kwamba kila wakati wana wa Israeli walipotii kanuni za Mungu, walipotii ile misingi ambayo Mungu ameiweka, mkono wa Bwana ulikuwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwapa viongozi, akawapa mawafalme ambao wametoka katika madhabahu yake. Hakuna vita yoyote ambayo wana wa Israeli walizidiwa, kwa sababu walikuwa wakitembea katika misingi ya kimungu. Lakini wakati waliiacha misingi, Mungu aliwainulia wafalme wabaya, wakawatesa, na walipoingia kwenye vita walipigwa. Maana aliwaambia yeyote asiyetembea katika misingi niliyoiweka, laana itakuwa juu yake. Mnanielewa vizuri? Kwa lazima uangalie unatembeaje, lazima ujue unapita wapi. Ndio maana tunaposema kwamba sisi ni walokole, watu wanapotutazama tuna misingi yetu ambayo tunayo. Wakikutazama waone Roho Mtakatifu anaoperate ndani yako, waone utauwa wa kimungu unaoperate, wasione dalili za uchawi uchawi ndani yako, wasione dalili za kiburi kiburi, wasione dalili za kutokuhudhuria ibada, waone upole, unyenyekevu, waone kumtukuza Mungu ndani yako, maana huo ndio msingi wa mtu aliyeokoka. Haya mengine tunayazalishaga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aone kuna kuchukuliana, aone mioyo iliyopondeka, mioyo ya nyama, aone kuna kuthaminiana. Hiyo ni misingi ambayo Mungu aliiweka. Nasema hii misingi ikiharibika, walokole, watu wa Mungu watafanya nini? Maana wataonekana kama watu wa mataifa, maana watakuwa kama watu wa pagani, maana watarudi katika ibada zao za zamani. Kama ni wafanyabiashara, badala ya kumwangalia Mungu, misingi ikiharibika, hawataenda tena kumuuliza Mungu juu ya biashara zao. Watarudi na kuanza kupiga ramli na kuanza kutafuta makombe na kuanza kufanya kila aina ya uchafu wa miungu ambayo Mungu ameikataa. Na misingi ikishaharibika, manake laana ya Mungu inakuwa juu yao. Misingi ndiyo inayotesa sana leo kanisa. Leo hii ukifika kwenye familia na ni za walokole, za watu wenye haki, ndoa zimechemka, watu walali, kila mtu yuko tita tita tita. Nini? Kwa sababu ya misingi imeharibika. Kikutana mama anakwambia huyu hakuwa hivi, tulipooana tulikuwa hivi, tulipooana alikuwa ananiambia I love you, tulipooana alikuwa anarudi saa 1 Tulipoonana alikuwa ananitoa na auti, tulipoona, lakini siku hizi mchungaji hamna. Baba naye ukikutana naye anakwambia mzee, huyu mwanamke ni mjinga, mpumbavu, hana akili, lione kisogo, hata alinisikilizi, halifui nguo zangu, ninazikana zulula, liko hivi. Misingi ilikwisha kuharibika. Nini kinachosemwa hapa? Hakuwezi kuwa salama.